Ya Mwalimu. Mwalimu alikuwa na bado ni gwiji wa utamaduni na sanaa. Narudia haya maneno, ni gwiji wa utamaduni na sanaa. Nitatoa sababu mbili. Ya kwanza kubwa sana, alikuwa ni mtu wa imani, imani kwa Mungu wake na imani kwa binadamu wenzake. Aliwapenda. Nimeona Baba Askofu na Shehe hapa. Ukiwa na imani kwa Mungu wako, ukiwa na imani kwa binadamu wenzako, kwetu sisi Wakristo unatekeleza zile amri mbili kuu za dini yetu: mpende Mungu wako na vile vile mpende jirani yako kama nafsi yako. Mwalimu alikuwa hivyo. Kwa msingi huo, Mwalimu, katibu mkuu ametaja hapa Azimio. Msingi ya taifa hii hakuanza na Azimio, limeanza na nafsi ya Mwalimu na katiba ya chama cha tano. Binadamu wote ni, mrudie hili, binadamu wote ni sawa, ndiyo, na sisi ni familia moja. Hiyo ndiyo Tanzania. Sisi ni familia moja kwa sababu sisi wote ni sawa, na kwa hiyo tuna haki sawa, haki ya uhuru, haki ya kusema, haki zote, haki ya kushiriki demokrasia na haki zote za binadamu. Hiyo ndiyo Tanzania, haina ubaguzi, na huyo ndiye Nyerere, na hiyo ndiyo misingi inayotawala mambo haya tunayofanya hapa. Tusisahau. Siku hizi Azimio mnahitaja lina mambo mle mengi, lina ujamaa. Hamsemi siku hizi. Mwalimu ametuachia nini? Ujamaa. Siku hizi mna mashaka nao, lakini ndio huu. Alisema ujamaa ni nini? Ni maisha ya familia yako Mama Kamba, maisha yako ya katibu mkuu, maisha ya waziri mkuu, maisha ya spika, maisha yangu mimi na familia yako. Ukitoka hapo unakuja kwenye familia kubwa, familia ya Watanzania. Ukitoka hapo na kwenda familia kubwa, familia ya Afrika. Ukitoka hapo na kwenye familia kubwa, familia ya walimwengu. Huyo ndiye alikuwa Mwalimu, na huo ndio utamaduni aliyotuachia Mwalimu Baba wa Taifa. Mengine hayo tunaifanya ngoma, nyimbo na nini na kucheza na kupiga miluzi, msingi wake ni hiyo. Sisi ni watu sawa katika haki zetu zote, na ni familia moja, Tanzania, Afrika na dunia, familia ya binadamu. Mwalimu alisema binadamu wote ni ndugu zangu, binadamu wote ni